Naam, imprimato.
Utangulizi wa Injili ya Mathayo. Nakupa mdahalo wa kielimu pasta, leo utaomba maji.
Naam, nasoma sasa.
Aha.
Utangulizi huku inasema hivi.
Inasemaje?
Kristo.
Ndio.
Okay, sawa.
Aha.
Kristo. Kristo. Hakuamuru mtu yoyote aandike habari zake.
Takbir. Luka katika Luka 1:1 anasema alisikia watu na akahoji akadadisi kwa kusikiliza kwa yale waliokuwa wakati wao, naye akaamua kumwandikia nani? Teofilo mtukufu, mwandishi wa Biblia mama, Biblia ya Mprimato, Biblia inayofuatwa na Roman Catholic, ndio watu waliowapa Ukristo wa Kristo wote duniani. Sikiliza wanachokisema. Rudia, waandishi wanasemaje?
Kristo.
Yesu
Kristo.
Huyu Yesu huyu.
Kristo.
Huyu Yesu huyu.
Hakuamuru mtu yoyote aandike habari zake.
Takbir. Yesu mwenyewe hakuamuru mtu yoyote aandike habari zake.
Okay.
Swali linakuja, Mathayo, Yohana na Marko na Luka wameandika maneno yake, wameandika habari zake, pamiti wametoa wapi?
No. Wametoa wapi ruksa hawa?
Endelea.
Hivyo mwanzoni mitume na wasaidizi wao walihubiri habari za Yesu kwa kunena tu midomoni, kwa kunena tu.
Waandishi wanasema Biblia wakati wa mwanzo, yani watu walioandika habari za Yesu, waliokuwa na Bwana Yesu, wanafunzi waliokuwa na Bwana Yesu, wao walikuwa wanahubiri kwa kufundisha tu. Hii ya kuandika imefanywa na watu kwa malengo ya watu. Mtawajua baadaye watu wao ni kina nani na wamefanya kwa malengo gani. Yani leo mtajua mbivu na mbichi.
Halafu Mathayo alikuja kuandika injili yake katika lugha ya Kiaramu.
Aha. Aha.
Lakini nakala zake za lugha hiyo ya Kiaramu, injili yake imepotea.
Takbir. Kumbe hata Mathayo aliandika hiyo lugha kwa lugha ya Kiaramu, na Biblia ya Mathayo inasadikiwa iliandikwa, Injili ya Mathayo iliandikwa mwaka 60 AD, miaka takribani 27 baada ya Bwana Yesu kupaa duniani, ndiyo Mathayo anaandika Injili. Tena mwandishi wa Biblia, mwandishi wa Injili anasema hiyo Injili yenyewe ya Mathayo iliyoandikwa miaka 27 baada ya Yesu kuondoka pia imepotea na haipo. Unatuuliza sisi Injili ya Yesu iko wapi? Hata waandishi walioandika Biblia wanasema haipo, waandishi walioandika Injili wanasema hiyo kitabu haipo, imepotea. Unataka sisi tuitoe wapi? Mtuambie nyinyi mliopoteza, alafu mkachukua ya hovyo mkaweka.
Imepotea.
Kwa sababu nyie ndio mmeharibu Injili mkaipoteza ili muwadanganye watu. Sasa uje waambie ile original mliiweka wapi? Mwenyezi Mungu alipogundua hilo, ndo maana anasema katika 5:48, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kwamba ndani ya vitabu hipo yako yaliyosalimika na yapo yaliyoharibiwa. Angalia Kiswahili kilivyo fasaha, yaliyoharibiwa sio yaliyoharibika. Ingekuwa yaliyoharibika kaharibu Mungu. Yaliyoharibiwa ina maana wako watu wameharibu kwa makusudi. Kina nani? 8:8 Yeremia.
Wasemaje? Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya torati kuwa uongo.
Takbir. Andiko linasema, mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya torati kuwa uongo.
Uongo.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟